La tano. Ningependa leo tuweze kuangalia sarufi, na katika sarufi tutaangalia nomino za jamii ama ukipenda nomino za makundi. Nomino za makundi ama ukipenda nomino za jamii hurejelea vitu ambavyo vina sifa sawa vikiwekwa pamoja. Sifa za vitu hivyo lazima ziwe sawa na vitu vyenyewe lazima viwe pamoja ili tuweze kusema kwamba ni nomino za jamii ama ukipenda nomino za makundi. Mifano ya nomino za makundi ni kama vile tukiwa na barua nyingi, barua nyingi zikiwa pamoja, hatutasema tu barua nyingi, bali tutasema kipeto cha barua, kipeto cha barua. Tukiwa na takataka nyingi, kwa mfano katika jiji letu kuna sehemu ambazo takataka huwa zinabwagwa kiasi kwamba takataka zile zinarundika. Takataka zikiwa nyingi, tunasema ni biwi la takataka. Mtu akiwa na noti nyingi, kwa mfano ukaenda kule kwenye benki kuhifadhi hela zako na pale ukawa na noti nyingi, basi tutasema ni bunda la noti. Tukiwa na maji mengi, hususan katika kule kuyanywa maji, sio tu maji mengi kama vile yale ya mto ama ya ziwa ama ya bahari, lakini iwapo mtu anayanywa maji, utapata kwamba wakati anapoyameza maji yale, anayameza kwa njia ambayo si mara moja. Kwa hiyo unapomeza maji, unameza funda la maji baada ya funda jingine, kwa kuwa maji hayawezi kuhesabiwa. Sawa na soda vile vile hatuwezi kuhesabu. Kwa hiyo unapomeza na kunywa soda, utakuwa ukimeza mafunda ya soda ama ukipenda funda baada ya funda jingine. Watu wakiwa wengi na wakawa pamoja, tunasema ni halaiki ya watu ama ukipenda umati wa watu. Wakati wa usiku, kama mtu amewahi kwenda nje, na najua kwamba sote tumewahi kutoka nje wakati kuna giza na tukaangalia juu angani, tunaona nyota nyingi. Nyota zile jinsi zilivyo pale juu wakati wa usiku, tunasema ni thurea ya nyota, thurea ya nyota. Vile vile askari wengi wakiwa pamoja, natumai kwamba sote tumewahi kuona askari wakifanya gwaride katika sherehe zile za kitaifa, wakiwa wengi, tunasema ni kikosi cha askari. Kuna wale ambao huvua samaki. Wanapowavua samaki pale mtoni, ziwani ama baharini, utapata kwamba samaki huvuliwa wakiwa katika makundi. Kwa hiyo mtu anawavua samaki wengi anawaweka pamoja. Kwa hiyo samaki wengi tunasema ni mtungo wa samaki ama ukipenda kishazi cha samaki. Nywele nyingi zikiwa pamoja, natumai kwamba tumeona wale ambao wamefuga nywele zikawa nyingi. Nywele zile zikiwa nyingi tunasema ni shungi la nywele. Kuna wadudu ambao hutengeneza asali, na wadudu hawa wanaitwa nyuki. Wadudu hawa huishi kwenye mzinga. Kwa hiyo wakiwa pamoja pale mzingani, wakawa pamoja, wadudu wale huwa wanakuwa wengi kiasi kwamba hawezi kuhesabika. Kwa hiyo tutasema ni bumba la nyuki, bumba la nyuki. Aidha, vitabu vikiwa vingi na vikawekwa pamoja, tunaweza kusema ni topa ama ukipenda matopa ya vitabu, iwapo vitabu vyenyewe vimewekwa katika vikundi mbalimbali. Viatu ama ukipenda soksi, tunasema ni jozi ya viatu, kwa kuwa watu huvaa viatu ambavyo ni sawa. Kwa hiyo ni vitu viwili ambavyo viko sawa. Soksi huvaliwa zikiwa mbili, viatu huvaliwa Vile vile vikiwa mbili, kwa hiyo tunasema ni jozi ya viatu ama soksi. Kuni nyingi, zile kuni za kupikia, tunasema ni tita la kuni. Vile vile kuna magari mengi yakiwa pamoja. Wakati ambapo umeenda barabarani unaona magari yakiwa mengi, tunasema ni mlolongo wa magari. Kisha kuna ugali. Mtu anapoula ugali unapata kwamba anamega ugali ule kisha anaumeza. Mtu akiumeza ugali tunasema amemeza tonge la ugali, sawa na wali vile vile hufanywa vile. Na wanafunzi wakiwa wengi, pengine wakiwa darasani ama uwanjani wakicheza, tunaweza kusema ni mkururo wa wanafunzi. Kwa hiyo tuna mifano mingi zaidi ambayo ningependa kila mmoja aweze kuitafuta na kisha baadaye kulifanya zoezi ambalo